Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both Kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
Kuelekea kuadhimisha mwaka mmoja kwa kuzaliwa kwa Tatu Mzuka mwezi wa 8 mwaka huu 2018, kila mmoja anapatiwa fursa ya kucheza Tatu Mzuka kwa mwezi mzima na kujishindia zawadi mbalimbali pamoja na kujishindia kuanzia 100,000 mpaka milioni 6 kila dakika 10 kila siku. Lakini pia kwenye kusherehekea birthday ya Tatu Mzuka mwezi August, Tatu Mzuka imeona sio mbaya kama wakisherehekea pamoja na wadau mbalimbali ambao nao wamezaliwa pia mwezi wa 8. Na siku ya leo Julai 24 kwenye kikao na waandishi wa habari, Tatu Mzuka imeungana na Nikki wa Pili, Joh Makini pamoja na Fid Q ambao birthday zao pia ni mwezi wa 8, and kupitia wao unaweza ukapata fursa ya kushinda zawadi mbalimbali kwenye kusherehekea birthday ya kuadhimisha mwaka mmoja kwa Tatu Mzuka. But also Nikki wa Pili pamoja na Fid Q pia wamezungumza leo kwenye press conference baada ya kuungana na Tatu Mzuka ili kusherehekea birthday zao, ikiwa ni pamoja na Tatu Mzuka kuadhimisha mwaka mmoja mwezi August mwaka huu.
Tatu Mzuka na mimi tunafanana jambo moja. Mimi ni mtu wa kurudisha kwa jamii, kutoa fursa, aidha ni mawazo au kama nimeona mahali kuna opportunity huwa nashare na watu. Kwa watu ambao wananifuatilia wanafahamu. Sasa nimefika Tatu Mzuka, naweza nikasema wao ndio wakuu au manguli wa kutoa kwenye jamii. Wanaambua kwa mwaka washatoa bilioni 30, kwa watu wameshinda bilioni 30 wa Tanzania. Lakini kuna zaidi ya milioni 300 wametoa kwenye miradi ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri mimi nimefika nyumbani kwa sababu Tatu Mzuka ni watoaji kama mimi, na nafikiri ndio maana hata wao wamenispot na mimi niko hapa kuendelea kuichampion na kuitangaza hii fursa ya mwezi wa 8, mwezi mzima ushindi kila siku kuanzia milioni 6 mpaka milioni 10, na bado mwisho wa wiki kuna ile ongezeko. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba kuna fursa ya kushinda kila masaa 24 yanapobadilika katika mwezi huu wa 8. Kwa hiyo mimi niko hapa ku make sure kwamba nakukumbusha usije ukapitwa na fursa hiyo.
Lakini pia Fid Q umekuwa na tabia ya kuachia ngoma kila ifikapo Agosti 13 ambayo ni siku yako ya kuzaliwa. Vipi kwa safari hii ukiwa unasherehekea pamoja na Tatu Mzuka, itakuwa kama ilivyozoeleka au kuna lipi la tofauti?
Agosti 13 mwaka huu sio tu na mpango wa kutoa track mpya au tracks mpya. Uongozi umeahidi kutoa albamu kabisa. Kwa hiyo Agosti 13 mwaka huu ina zawadi nyingi. Kwa hiyo ni ushindi mwaka mzima kweli kweli.
Refresh.